Je, serikali ina mpango gani wa kuweka miundombinu mizuri ya barabara katika mbuga ya Ibanda na Rumanyika ili kuvutia watalii? Swali likienda kupatiwa majibu na Mary Masanja, naibu waziri wa Maliasili na Utalii.
Karibu sana kwa majibu.
Swali la Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hifadhi za taifa Ibanda Kyerwa na Rumanyika Karagwe zilianzishwa kupitia tangazo la serikali namba 509 na 510 la tarehe 5 mwezi wa 7 2019. Hifadhi hizi zilitokana na kupandishwa hadhi kwa yaliyokuwa mapori ya akiba ya Ibanyika Orugundu. Katika kuwezesha kufikika kwa hifadhi hizo, serikali kupitia taasisi za TANROADS na TARURA imekuwa ikitengeneza barabara mbalimbali zinazorahisisha kufika kwa watalii katika hifadhi hizo. Barabara hizo ni pamoja na Mgakorongo ambayo iko wilaya ya Karagwe hadi Murongo wilaya ya Kyerwa yenye urefu wa kilomita 112 ambayo inafanyiwa matengenezo na TANROADS kila mwaka na imewekwa katika mpango wa kujengwa kwa kiwango cha lami katika mwaka wa fedha 2020 2021. Vile vile barabara ya Omusha Kakaisho Murongo yenye urefu wa kilomita 120 imekuwa ikifanyiwa matengenezo kila mwaka na TANROADS. Mheshimiwa Spika, ili kuwezesha kuna kuwepo na miundombinu mizuri ya barabara ndani ya hifadhi, serikali imetenga shilingi milioni 311.9 kwa mwaka wa fedha 2020/21 kwa ajili ya kuchonga barabara yenye urefu wa kilomita 20 katika hifadhi ya taifa Rumanyika Karagwe. Vilevile kwa mwaka 2021/22 serikali ina mpango wa kutengeneza barabara yenye urefu wa kilomita 51 katika hifadhi ya taifa ya Ibanda Kyerwa na barabara ya kilomita 20 katika hifadhi ya taifa ya Rumanyika Karagwe. Mheshimiwa Spika, ni imani yetu kwamba jitihada zinazoendelea kufanywa na serikali za kuboresha miundombinu ya barabara katika hifadhi za taifa ya Ibanda Kyerwa na Rumanyika Karagwe na maeneo mengine yote ya hifadhi zitasaidia kuweka mazingira mazuri ambayo yanaziwezesha hifadhi hizo kutembelewa na watalii wengi waliopo katika maeneo ya karibu pamoja na wageni kutoka nchi jirani. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Mchungaji Innocent Seba Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nipongeze serikali kwa juhudi zinazoendelea kuboresha miundombinu katika hifadhi ya Ibanda na Rumanyika. Mheshimiwa Spika, kwenye awamu iliyopita ya Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alitoa maelekezo kuwekwa mipaka maeneo ambayo yalikuwa yamevamiwa na wananchi, na akaelekeza maeneo haya yawekewe mipaka ili wananchi wasiendelee kuvamia yale. Ilileta wataalamu wakaja kupitia yale maeneo, lakini baada ya kupitia, serikali bado haijaweka mipaka kwenye hayo maeneo ya hifadhi na wananchi wameendelea kubugudhiwa. Je, ni lini serikali itaweka mipaka inayotambulika ili wananchi hao wasiendelee kusumbuliwa? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwenye hifadhi hizi pamoja na kutengwa, sisi tunashukuru sana serikali, lakini bado hatujaona juhudi za serikali za kuweka vivutio ambavyo vitawavutia watalii. Ni lini serikali italeta vivutio katika hifadhi ya Ibanda, Rumanyika na Rumanyika ili kuweza kuvutia watalii waje katika hayo maeneo? Asante Mheshimiwa. Kwenye hizo hifadhi hakuna wanyama, yaani hakuna vile vivutio ambavyo vinaweza kuwavutia watalii kuja kuangalia.
Sasa umeeleweka. Wafanye wa translocate wanyama. Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali majibu. Mheshimiwa Mary Masanja.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la nyongeza lenye kipengele A na B la Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nianze na mipaka. Mheshimiwa Spika, ni kweli Wizara ya Maliasili na Utalii imekuwa ikiainisha maeneo mbalimbali yanayohusiana na hifadhi.
Kwa kuweka mipaka katika maeneo ambayo yanahusiana na uhifadhi. Mheshimiwa Spika, katika hifadhi ya Ibanda Kyerwa na Rumanyika tulifanya tathmini baada ya wataalamu wetu kwenda kuainisha mipaka na utekelezaji wake. Tunaendelea kuandaa mazingira ya kupeleka wataalamu kwa ajili ya gharama za uthamini ikiwemo kuainisha maeneo yenye changamoto hizi za uhifadhi. Lakini Mheshimiwa Spika, tunatoa maelekezo kwenye upande wa maeneo haya ambayo tayari yameshaainishwa kwamba wananchi ambao wanazunguka maeneo haya wasiendelee kubugudhiwa mpaka pale ambapo wataonyeshwa eneo ambalo linahitajika kwa ajili ya uhifadhi na maeneo ambayo wataachiwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa vivutio, serikali inatambua kwenye hifadhi hizi ambazo ni mpya ambazo tayari zimeshatangazwa zina wanyama lakini baadhi hawapo, hasa vivutio vya wanyama wakali kama simba na tembo. Serikali ina mpango wa kupeleka mbegu za wanyama hawa ili kuimarisha maeneo yenye uhifadhi katika maeneo hayo ili kuendelea kuongeza idadi ya wanyama katika hifadhi hizi, lakini pia vivutio mbalimbali vinavyohusiana na mambo ya malikale na mambo mengine ambayo yanahusiana na vivutio. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana, tuendelee.